Hiyo tulikuwa na mfano wetu wa mti, tukawa tumeangalia namna gani mti unavyopokea chakula kupitia mizizi hata kuingia kupenya, na chakula kile kinabaki pale pale, lakini virutubisho vinavyotokana na chakula kile ndio vinapenya na kwenda juu kwa ajili ya kuweza kuimarisha mti ule hata matawi yake yaweze kuwa na uwezo wa kubeba ama kupokea na kuzaa matunda. So tukaona hivyo, na matunda hayo yanakuwa ni ya mwilini, ya mwilini ama ya rohoni. Matunda yote yanayotokana ama yanayokuwa ya mwilini ni yale ambayo yanatokana na yule mwovu, lakini matunda yanayotokana na matunda ya rohoni ni yale yanayotokana na Mungu, kama inavyosema katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 kwamba yako matunda ambayo yanazaliwa kupitia mtu kula chakula. Iwe ni mtu amekula chakula cha mwilini, matunda yake yataonekana katika hali ya mwili wake kunawiri, kupendeza, ama kunenepa, ama kukonda, na ama kukosa afya, ama afya kudumaa na kadhalika. Iwe ni katika rohoni, hali kadhalika matunda yataonekana ya rohoni, kwa maana matendo mema na yale matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana ndani ya mtu. Na kama ni matunda ya rohoni lakini yatokayo kwa yule mwovu adui shetani, pia yataonekana udhihirisho wake katika mwili. Kwa hiyo ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo tunaona kwamba haya yanayoonekana ni matunda ya mwili yanatokana na kile mtu alikula, na haya tunaona ni matunda ya Roho yanatokana na kile mtu alichokula. Matunda hayo ambayo yanatokana na kile ambacho mtu alikula, kwa maana nafsi ya mtu huyo ilipokea na kuingiza sasa kwenye, yani kupenya na kuingia katika utendaji katika mwili. Inapoingia katika utendaji wake kwenye mwili, kwa sababu nafsi inapokea, mwili unatekeleza. Kwa hiyo mwili unatekeleza yale ambayo wakati mtu akiyapokea yalikuwa sirini, yalikuwa hayaonekani, yakatenda kazi katika mawazo. Tukaangalia kwa upana sana mpaka kufika kwenye hatua sasa inaingia mwilini. Mwilini sasa anaingia kutekeleza, na kuingia mwilini kutekeleza ndio haya ambayo tumeyasoma na mengineo mengi ambayo hakuandikwa hapa, ndio udhihirisho wake sasa unaanza kuonekana. Na udhihirisho huo unapoonekana, kinachofuata ni kwamba katika ulimwengu wa roho wa shetani na ulimwengu wa roho wa Mungu huwa wanavishuhudia, wanashuhudia kuyaona hayo ambayo yanayotokana na yale ambayo umekula. Ndio maana katika hayo ndiyo mtu anahesabiwa haki, na katika hayo ndiyo mtu anahukumiwa, kwamba ni katika matendo na katika maneno, ikiwa ni matokeo ya chakula ulichokula. Kama vile katika mwili wa kawaida Ukila chakula kizuri, basi matokeo yake ndiyo yatadetermine, yataweza kusema wewe utaishi, utaenda hospitali ama utaenda hospitali, kwa maana kwamba afya yako itadhoofu ama afya yako itakuwa imara. So ulimwengu wa roho wa shetani unayashuhudia hayo na ulimwengu wa roho wa Mungu unayashuhudia hayo, na ili kwa ajili ya kumwezesha mtu huyu kuweza kupokea ijara ama ujira wake, ili mtu huyu aweze kupokea ujira wake katika hayo anayoyatenda, hayo anayoyanena, ambayo yanapatikana katika mwili sasa kutokana na nafsi yake ilibeba nini. Kwa hiyo katika kuendeleza hayo, wakati ulimwengu wa roho wa Mungu unashuhudia na ulimwengu wa roho wa shetani unashuhudia, shuhuda watatu ni ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa damu na nyama ni shahidi watatu katika yale ambayo yanayotendeka sasa katika mwili. Ndio hapo sasa utakuja kuona kwamba kama ni mtu alikuwa ameokoka alafu anatenda mambo yasiyofaa kama hayo ambayo tumeyasoma kwenye Wagalatia, ndipo sasa ulimwengu unafika mahali pa kushangaa. Na kama mtu huyu ameokoka alafu anatenda mambo ambayo yanafanana na yale ambayo tumeyasoma kwa Wagalatia, kwa maana ya matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana kwamba sasa watu wanaweza wakachuma na wakala kutoka kwenye matunda haya. Na pia kama ni matunda yale ya uovu, pia watu watakula katika mti huo, kwa maana kwamba hicho sasa ni ule wakati ambapo mti huo sasa unaliwa matunda yake, kwamba matunda yameiva mpaka sasa watu wanaweza wakachuma wakala. Kwa hiyo aidha ni matunda yanayotokana katika wema kwa maana Roho Mtakatifu, ama ni matunda yanayotokana na mabaya ama uovu kutokana na shetani. Lakini yote katika yote, ulimwengu wa roho wa Mungu unashuhudia ili uweze kuhesabiwa haki ama kuhukumiwa katika hayo, na ulimwengu wa shetani unashuhudia pia ili kuthibitisha yale ambayo uliokula kutoka kwake na kuthibitisha haki yako mbele za Mungu ni ipi. Kwa sababu ufalme wa shetani unaposhuhudia hayo ni pale mahali ambapo inasimama ili kukufanya wewe uipoteze haki yako uliyoipokea ndani ya Kristo, kwa sababu pale ndio pale mahali ambapo mtu ambaye anayeishi katika maisha ya namna hiyo, shetani anapata haki ya kwenda mbele za Mungu na kumshtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba shetani kama simba angurumaye ambaye ni mshtaki wetu, ana kazi yake ni kwenda mbele za Mungu na kutushtaki. Yeye anashuhudia ili aweze kusimama mbele za Mungu kuipinga ile haki ambayo uliyoipokea ndani ya Kristo Yesu kupitia wokovu ulioupata. Shetani hapingi ila baada ya matunda kuonekana ndiyo anapinga sasa. Anasema huyu unafanyaje wewe kwamba unampa haki? Hana haki kwa sababu ya hili, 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 kwa sababu yanakuwa yameorodheshwa pale. Kwa hiyo yale ambayo yanayofanyika na mtu sasa aliyeokoka ambaye ni mabaya ndiyo yanafanyika kuwa evidence, ushahidi wa kumpa shetani haki ya kusimama mbele za Mungu kuiondoa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa, na walimwengu wao wanakuwa mashuhuda wa kutazama, na pia wengine katika kutazama kwao kama ulimwengu, wengine wanachuma tena katika matunda hayo wanakula. Ndio maana Biblia inasema kwamba chachu ndogo huchachua donge zima, kwamba unaweza ukaona wewe unafanya kawaida, yaani upo tu, hakuna mtu anakuona, yale maovu unayoyafanya na unaishi katika wokovu watu hawaoni. Lakini kumbuka kwamba uovu wowote ulioko ndani ya mtu ni roho. Ule uovu ni roho kamili, kwa maana ina uhai ndani yake. Ndio maana imekuwa na uwezo wa kuishi ndani ya mtu.
Kwa sababu kitu ambacho hakina uhai hakiwezi kuwa na maisha. Kwa hiyo uovu unakuwa na maisha ndani ya mtu kwa sababu ile ni roho kamili iliyotoka kwa shetani. Kwa hiyo inapokaa ndani ya mtu ndipo pale sasa inajenga ushawishi kwa mtu mwingine. Na inapojenga ushawishi, kwa hiyo sehemu nyingine ya ulimwengu kushuhudia ni katika kuchuma matunda yale ya matendo ya mtu huyu, maneno ya mtu huyu na kula. Kwa hiyo anapochuma na kula ni vile kilivyofanyika katika bustani ya Eden. Hawa ndio alikuwa na mazungumzo na shetani, Hawa ndio alijadili mambo yote na shetani, na Hawa ndio aliyechuma lile tunda, sio Adamu. Lakini alipokula ndipo palijengeka ushawishi, kwa sababu ule uhai wa ile roho ya uasi ikawa iko ndani sasa, ndani ya Hawa. Na ile roho ya uasi sasa, kwa sababu imeshakuwa hai ndani yake, ilipata uwezo wa kumshawishi. Hawa alipoenda kumshawishi Adamu, ile roho ilikuwa na uwezo wa kuingia tena ndani ya Adamu kwa sababu ilikuwa na uhai. Kwa hiyo ndio hivyo inavyofanya. Kwa hiyo wengine wanashuhudia kwa kutazama na kushangaa, inakuwaje mtu huyu ameokoka anafanya hivi? Na wengine wanashuhudia na kuchukua ama kupokea yale matunda na wao kuyala, wakitaka kuonja na kuona kwamba yanafananaje na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hii ni hatua nyingine tena. Ile hatua ya ule mti tuliokuwa tukiuangalia, tumeshaondoka kwenye ile eneo la matunda, kwenye matawi, hatuko hapo sasa, tumevuka mpaka tunatoka nje na kuingia kwenye ulimwengu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ulimwengu sasa, kama jinsi Yesu alivyosema kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, na kwa sababu sisi ni chumvi ya ulimwengu, weka kitu, kwa maana tunapotenda ina maana kuna ladha ambayo inatokana na kile ambacho tunachokisema ama tunachokifanya, ambapo ladha ile mtu anaweza kuila akaipenda na akaendelea nayo, kwa maana kwamba kama unatenda katika haki na pia kama unatenda katika mabaya, kwa maana umeokoka na unaishi maisha mabaya, hali kadhalika hivyo hivyo ulimwengu nao katika kushuhudia kwake nao wanapokea na kuingia na kutenda. Tumeona ushuhuda, mwalimu alikuwa anatufundisha hapa asubuhi, na mimi nimeshangaa leo ameenda kupita pale pale, huyo ni roho ya Mungu, pale pale mahali ambapo mimi nataka kupita na yeye ameenda kupita pale, kwa maana kuna kitu Mungu anataka kusema na kanisa, ndio maana ameanza tokea asubuhi. Tunaona tumeambiwa ni namna gani ambavyo mtu anamtazama mtu, kijana yule aliona mchungaji wake amefanya sijui nini, makosa gani, na yeye akaenda akafanya. Maana yake ni nini? Yeye alichuma tunda kutoka kwenye ule mti, yeye akaenda akala. So katika ulimwengu kushuhudia, kuna jinsi ambavyo kushuhudia kwao, kuna watu wako na mioyo iliyo dhaifu, ambapo katika ile mioyo iliyo dhaifu inakuwa rahisi na haraka sana ya kuweza kudanganyika na kuweza kuchukua na kula, kama ambavyo tumeona ushuhuda ambao tumetolewa asubuhi. Kwa hiyo sasa unaona kwamba ule uovu ambao ulianzia ndani kwa mwanadamu mmoja kwenye nafsi yake, lakini sasa unaanza kusambaa, unaanza kutoka, unaenda nje. Manake ni kwamba sisi tuliookoka ni kwa jinsi gani tunapaswa kuwa uangalifu. Sio kwamba unajitazama wewe sasa unatazama ulimwengu jinsi unavyokutazama, kwamba unaishi ili kumakisi Kristo kwenye ulimwengu, kwa maana ya kwamba ulimwengu upate kumjua Kristo kupitia wewe, kwa sababu wewe ndio unacho kile, unalo lile tunda ndani yako. Sasa inategemea umebeba matunda gani, umebeba ya Roho Mtakatifu ama umebeba ya Shetani. Kwa hiyo ukiwa umebeba ya Roho Mtakatifu, basi ndio hayo yatakao kwenda na kuambukiza, maana ndio watu watakaoweza kuyachuma, maana ndio matunda ulionayo. Watu watachuma hayo, watakula. Na yale ambayo tuachane na haya mambo ya kujifanya kwamba mtu anafundisha kitu ambaye haishi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna nguvu kubwa ya ushawishi kulingana na kile ambacho kilichoko ndani yako. Sio kile unachosimama eti mtu amekaa ama mtumishi amekaa chini akaandaa somo kuja kulifundisha. Hayo yanaweza yakasimama kupingana na kile ambacho kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kile ambacho kiko ndani yako ndio injili, na yani ndio injili Kwanza kabla ile ya maneno ya kuhubiri madhabahuni, kwamba mimi ili niweze kuhubiria watu, kwanza nihubiri kwa kupitia kile ambacho kilichoko ndani yangu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ya kile nilichokipokea mimi. Kwa sababu mfano niliutoa huo wa mti, kupitia kile nilichokipokea mimi, kwa maana nilichokula mimi, kwamba nilichokula mimi ndicho kikatengeneza afya kwangu, kikaleta vile virutubisho mpaka matunda sasa yako ndani yangu. Kwa hiyo yale matunda yaliyoko ndani yangu natakiwa mimi ni share na watu. Sitakiwi kutoa kitu ambacho hakipo ndani yangu. Na hapo ndio utakuta kwamba sisi pia kama watumishi wa Mungu wengi tunasimama madhabahuni tunasema uongo, kwa sababu tunawapamba watu wanaotusikiliza kwa maneno mazuri tuliyoyaandaa, lakini sio yaliyotoka ndani. Yaani haya tunayoyatoa sio matunda yetu. Sio kama tunaeleweka, sio matunda yetu. Lakini kumbe sisi tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuachilia yale matunda yaliyoko ndani yetu ili watu waweze kuyachuma na kuyala. Kwa hiyo kama nitasema kile ambacho niko nacho mimi, ambacho nilikula mimi, yani kinatokana na chakula nilichokula, kimepenya katika mizizi ya kwenye nafsi yangu na kimeweza kuweka virutubisho kwangu na hata vikazalisha matunda ndani yangu. Sasa nina uwezo wa kuweza kuyatoa, na ninapoyatoa yanatoka katika uhalisia, kwa sababu mtu anakula tunda lililo halisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo, haya ambayo tunayoyafanya, kama vile mimi niseme naandaa ujumbe mzuri kwa ajili ya kuja kuhubiri, nakuta wachungaji wamekaa Jumamosi, mtu anajiandaa kweli, anafunga kwa ajili ya Jumapili aje kuhubiri. Hakuna kosa katika hilo, ni sawa. Lakini sasa yafanane na kile kilichoko ndani yako, yaambatane na matunda. Amina. Kwa hiyo sasa unakuta katika hali ya namna hiyo, nikija Jumapili hapa, kama hayaambatani, kama sio nitakayoyatoa sio yale matunda yanayotoka kwangu, nitakuwa nawanywesha zile juisi za madukani. Si mnajua kuna zile juisi za chupa ambazo wewe soma tu zile ingredients pale utakutana ni sukari, asidi na makorokoro mengine, lakini siwalishi lile tunda linalotoka kwenye mti ambaye mti mwenyewe nani? Ni mimi mwenyewe. Sijui kama tunaeleweka. Bali nakuwa nimeenda dukani nikanunua ile chupa ya Treetop ama sijui chupa ya orange squash whatever, alafu ndo nakuja sasa naichanganya na maji ili uweze kuinywa uipate ladha. Kwa hiyo pale nachanganya na vitu vyangu sasa katika akili ili kukuwekea wewe uweze kunywa ile juisi upate ladha. Lakini ukweli ni kwamba juisi ile unapoinywa haikupi wewe afya, maana umejaza sukari na madawa ndani ya mwili wako. Sisi tuko pamoja? Na ndio maana kile utakachokila wewe ambacho hakikutoka katika ile tunda lile lililo halisia ambalo limepokea chakula kutoka kwenye ardhi, kwenye vyenzo kwamba ni vya ufalme wa Mungu, kile ambacho nitakachokulisha wewe ambacho ni juisi ya madukani hayo ya madawa, ndicho utakachopokea, na wewe hautakuwa na matunda. Amina. Hautakuwa na matunda, na wewe utaenda kulisha kile ulichokula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachokuwa umekipokea na wewe, ile juisi, sukari nyingi, asidi na madawa yote ambayo yamejazwa kule ndani, na wewe ndio utakao kwenda kuiachilia, maana hicho ndicho kilichoingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda halisi ya kuweza kuwafanya watu waweze kuchuma kutoka kwenye mti huu. Na hiyo ndio unaiona sasa, ndio shida tulionayo leo katika wokovu. Unakuta kwamba tunao watu wamejaa kanisani tele, wengi. Hata wengine hata kuhesabika hawezi kuhesabika. Wachana nyinyi hapa mnahesabu 1 2 3. Hakuna wa kuweza kuyahesabu, ni wengi. Lakini watawahesabu tu kwa kuhesabu viti vyao, ndio watajua kanisa lilijaa leo tulikuwa na watu kadhaa. Lakini watu wale unakuta hamna tu matunda, hawana matunda ya kuweza kupeana watu. Ndio hao ambao wakitoka kwenda kule mtaani wananyoshewa vidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunatazama hayo kwamba katika kule kushuhudia wanashuhudia nini na ni impact gani ambayo sisi tunaiweka kwa watu. Haleluya. Sasa wakati huu sasa ambayo tunaona kwamba tumetoka nje sasa, hatuko tena kwenye ile hali ya ndani ya mwanadamu, bali tumetoka nje, kwamba wakati huu ndio wakati ambao mwanadamu anakuwa ana display, yani anatangaza ile product ambayo ameibeba ndani yake. Umebeba product gani? Kwa hiyo wakati ndio unaitangazia ulimwengu kwamba mimi jamani nimebeba product ya kuzimu. Unabeba unatangazaje? Kwa sababu yale matendo unayoyatenda ndiyo yanayotangaza sasa. Umeona? Yaani wewe Ni watu tu wanashindwa kuelewa. Kile tendo baya unalolitenda ni kwamba wewe umesimama kama wakala wa shetani ukiwatangazia watu. Umeshaona watu wa marketing wanaofanya marketing bidhaa, wanakuwa na gari lao, wanaweka vijana, wanaenda huko barabarani na ile mali ya kampuni, wanaenda piga miziki yao, wanacheza, wanafanya wanachofanya, lakini yote hayo wanayofanya ni kuattract watu waweze kutambua wao wako na product, wana kitu walicho, wana bidhaa. Sasa na ile bidhaa inawafaa wao. Sasa tendo lolote baya kwa jinsi yoyote ile ambaye mwana wa Mungu analitenda linatangaza aina ya product ambayo umeibeba na ni namna gani ambavyo unaitangaza kwa watu wale kwamba product hii inawafaa. Kwa hiyo mtu asifikiri kwamba anakufanya vibaya anafanya kwake yeye peke yake, hapana. Sasa tuko kwenye hatua hiyo nyingine ya mwisho. Sasa tuko ulimwenguni, sasa tunamfanyia shetani marketing ya product zake, ambapo alishughulika shetani kuandaa na kutengeneza ile product ndani yangu mimi, na alipomaliza kutengeneza matunda yale yakatokea, mimi sasa ndiyo natumika kwa ajili ya kuitangaza ile bidhaa yake ama yale matunda ambayo aliyafanya ama aliyatengeneza ndani yangu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo mtu yuko kwenye display, ana display product za kuzimu, na wanaotazama hizo product sasa ni walimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni vitu ambavyo mtu aliyeokoka akivifahamu inapaswa aishi tu vizuri. Yaani unatakiwa uelewe kwamba ni impact gani unaosababisha katika ulimwengu. Ni kwa sababu tu ya kutokuelewa ndio maana watu tunafikiri mtu anaenda tu anafanya hivi, anafanya hivi, nitaenda hivi, nitarudi, nitafanya hivi. Hapana. Kila hatua tunayoikanyaga katika ulimwengu wa roho, katika kila tendo tunalolifanya, kila neno tunalolitamka, kama ni baya, tunatangaza bidhaa ya shetani. Yaani wakati huo wewe unafanya marketing kwa ajili, umekuwa agent wa shetani na unafanya marketing. Na mtu akiambiwa, mtu ukisema habari za kwamba kuna agents wa shetani, mtu anasema anahitaji watu waliokoka kwamba ni maagent. Ukiangalia mtiririko unaona tu automatically wako watu waliookoka lakini wanafanya marketing kutangaza bidhaa za shetani. Anayefanya marketing kutangaza bidhaa za kampuni, yule mtu ni kwamba aidha ameajiriwa na kampuni hiyo ama amepewa contract kwa ajili ya kufanya ile marketing, analipwa. Na sikiliza nikueleze. Ili sasa kama umepewa hiyo kazi hiyo ya kufanya hivyo, ku display hiyo kazi, shetani anakulipa pesa nyingi sana. Anakulipa. Ndio maana yaani shuhuda tunazo tu asubuhi hapa, tutumie hizo tu hata nisiende mbali. Shuhuda tumepewa kuhusiana na yule mama ambaye mpaka kaa na kashifu akisema wokovu kitu gani? Mimi nimemtumikia Mungu miaka yote, nimepata mateso, sasa hivi nina kila kitu, sina nini nini nini. Yaani kile ni kipindi ambacho shetani alikuwa ameingia contract na yeye kwa ajili ya yeye kutangaza bidhaa za shetani alizokuwa nazo. Haleluya. Umeona hiyo? Kwa hiyo sasa anatangaza, analipwa sana. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika pale, yule mwenyewe aliyekuwa anatangaza hizo bidhaa alikuwa hana taarifa ya kwamba yeye anatumika tu kama wakala kwa ajili ya kutangaza ile product. Wakati wa yeye kutangaza ile product ukiisha, ina maana kwamba anakuwa hana tena kazi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo edha huyu Bwana alikuja akaingilia kati kwa sababu ya utumishi, lakini kuna mwingine ambaye unakuta hata Bwana anakuwa hajaingilia kati, lakini shetani akimalizana na wewe anakutupa hapo, wala hana, ushaona Marlboro inabeba vitu, mtu anaenda anatupa pipati. Hivyo unakuwa hauna tena kazi na yeye, kwa sababu alichotaka umfanyie umemfanyia, na kupitia wewe amepata wateja wengi, kwa sababu wewe umetangaza product yake na wengine wameichukua, wamekula, wameinunua, wanaitumia. Kwa hiyo sasa wewe mtu mmoja umesababisha watu wengi wameijua ile bidhaa ya shetani na matokeo yake wanaifanyia kazi. Kwa hiyo wewe sasa hauna shughuli tena, anaanza kuwafuatilia wale ambao wewe ndio uliowaandaa na kuwatengeneza, kuwaingiza Katika hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndio hali halisi ambayo huwa inatokea, lakini imejificha kiasi ambacho watu tunakuwa hatuoni wala hatuelewi. Kwa hiyo walimwengu hushuhudia mambo mawili kwa mtu. Walimwengu hushuhudia mambo mawili kwa mtu. Wanashuhudia matokeo ya utendaji wa mwili. Wanashuhudia matokeo ya utendaji wa mwili ambayo matokeo hayo ni dhambi. Kipindi ambacho mtu anatenda dhambi sasa, ambacho ndio nimetoka kukizungumzia kwamba mtu anaishi katika dhambi ama anatenda dhambi, lakini yeye ameokoka na ama amekuja akaacha wokovu, sasa ndio huyo ameingia huko. Ina maana kwamba walimwengu wanashuhudia ule utendaji kazi wa mwili ukiwa unaitangaza ile product ya shetani. Matokeo ya utendaji kazi wa mwili ambayo ni dhambi. Ya pili, walimwengu huwa wanashuhudia matokeo ya baada ya utendaji, baada ya utendaji wa mwili, yaani baada ya mwili kumaliza utendaji wake, baada ya utendaji wa mwili. Hivyo vitu viwili ndio ulimwengu huwa unavishuhudia. Kwa nini? Kwa sababu katika vitu hivi viwili ziko na hatua zake, na wao wa ulimwengu ndio mashuhuda wa kila hatua, wakati wa utendaji katika mwili na baada ya utendaji katika mwili. Walimwengu watabakia kuwa washuhudiaji wa kila hatua katika hili. Kwa mfano, tumejifunza kwa mfano wa mti, namna gani mti unapokea chakula. Kwa hiyo mti ukishaanza kuliwa sasa matunda yake, ndipo sasa Ibilisi huwa anatengeneza mazingira ya kumuingiza mtu huyu kifungoni. Mtu huyu ambaye alikuwa anatangaza bidhaa zake, kwa maana akifanya utendaji, anachukua hatua sasa ya kumuingiza kwenye kifungo, ambapo kumuingiza kwenye kifungo ndio hatua ya pili ambayo ulimwengu nao pia hushuhudia kwamba huyo mtu wakati alipokuwa ana display, anatangaza products za shetani, hali yake ilikuwa nzuri kwa sababu kuna malipo alikuwa akiyapata na ni mazuri ambayo yalikuwa yanamnawirisha yeye katika aina hiyo ya maisha aliyokuwa anaishi. Lakini sasa inaingia katika hiyo hatua ya pili baada ya utendaji huo wa mwili. Baada ya utendaji huo wa mwili, mtu huyu kama Mungu hataingilia kati na kumuondoa hapo kwa sababu zozote zile, basi hatua inayofuata ni kifungo. Ni kifungo. Hatua inayofuata ni kifungo. Shetani huyo huyo uliyemtangazia bidhaa anakuingiza korokoroni. Anakuingiza korokoroni. Ndio maana shetani hana urafiki na mwanadamu, hana urafiki na mtu. Hata akakupa kitu chema kiasi gani, hana mwisho mwema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana. Hata akakupa pesa nyingi, ndio huyo anakokota vijana na wachukua wakiwa bado hata, yani ile nyama hiyo pesa aliyowapa ikiwa bado iko hapa kooni, hata haijateremka tumboni, anawamaliza. Hawapi kuenjoy, kwa sababu hiyo ndio nature, yani ndio culture yake, ndio tabia yake, ndivyo alivyo. Na kwa sababu gani ndivyo alivyo? Kwa sababu Biblia inamsema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari ule wa 10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, Kisha wawe nao tele. Hizo ndo tofauti mbili. Shetani anapokujia mtu, hata kama atakuja kwa sura inayofanana na malaika, maana naye hujigeuza akawa kama malaika wa nuru. Hata kama atakuja kwa sura inayofanana kama malaika, lakini ajenda yake hana zaidi ya kuua, hana zaidi ya kuchinja, hana zaidi ya kuharibu, yani ya kuiba. Hizo ndio ajenda zake kuu. Akija kama malaika wa nuru, ana kitu anakuja kuiba. Akija kama malaika wa nuru, ana kitu kuja kuharibu. Akija kama malaika wa nuru, anakuja kukuchinja. Akija kama malaika wa nuru, ana kitu anakuja kuua. Manake hiyo, yani huyo ndio yeye, na hicho ndicho alichobeba ndani yake. Kristo Yesu amebeba uzima ndani yake. Kwa hiyo ule uzima ambao Kristo Yesu ameubeba ndani yake ndio huo ambao akija kwako anakuja na huo uzima, hata kuletea zaidi ya kile alichonacho. Na ndio kwa sababu yeye amebeba uzima, ndio mtu akimpokea Kristo Yesu anaupata huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu twapaswa kuelewa kwamba hatakupa zaidi ya kile alichonacho, na alichonacho yeye ni mauti na uharibifu, hata kama atakuja kwa sura iliyo njema. Sasa hiyo ndio hatua sasa hiyo ya pili ya matokeo ya utendaji, ambapo shetani katika mazingira yoyote yale anakuingiza kwenye kifungo. Yaani hiyo ndio ajenda yake kuu aliyokuwa nayo wakati akimjia mtu. Amemjia mtu kwa uweza, kwa uzuri, amemjia mtu kumpa pesa. Hata hao wanaojiuza, wanaokwenda kujiuza kwa ajili sijui wapate nini, sijui wainuliwe, sijui wapate kitu gani, wawe na wajulikane na mambo mengineo mengi kwa sababu zao. Hata wao enjoyment walizonazo ni kwa muda tu. Na kitu ambacho pia tunapaswa kujifunza ni kwamba mtu mwingine anasema, mimi nitaenda huko, mimi akishanipa zikishajaa mimi naachana naye. Sikiliza nikwambie, kama nilivyosema, tumejifunza kupitia mti, tukasema kwamba chakula mtu anapokea kutoka kwenye mizizi, kinapenya kwenye nafsi mpaka ndio kinakwenda nje kuzaa. Kile ambacho mtu amekula ndicho kitakacholeta matokeo ya nje. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba huwezi kula vya shetani alafu vikaleta matokeo ya Mungu, na huwezi kula vya Mungu vikaleta matokeo ya shetani. Kile kile ulichokula kutoka kwenye chanzo kile kile ndio kitakuja kuleta udhihirisho wa wapi ulikula chakula hicho, yaani nini ulikula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu shetani hana kitu ndani yake zaidi ya hayo tuliyoyataja hapa, na Yesu Kristo amesema hapo kwamba mimi nalikuja ili niwape nyinyi uzima, muwe na huo uzima, kisha muwe nao tele. Kwa nini? Kwa sababu hicho tu ndicho Yesu anachoweza kukupa. Kwa nini anaweza kukupa hicho tu? Kwa sababu ndicho ambacho mwanadamu alikipoteza. Kwa hiyo yeye ndio anacho hicho, kwamba pale katika uzima ule ni kwamba uzima unakuja kufufua vitu vyote vilivyokufa ambavyo viliuawa sasa na shetani baada ya kuleta uharibifu kwa mwanadamu, ndio vinakuja kufufuliwa. Sasa hapo ndipo palipo na siri ambapo watu wengi wameokoka lakini hawajaijua hiyo siri. Watu wengi mpaka leo wameokoka lakini bado wanakimbia, wanatafuta kitu ambacho wanacho ama kitu ambacho wameletewa, kitu ambacho wameshapewa, lakini kwa sababu ya kutokufahamu kimekaa dormant, hakiwezi kufanya kazi. Kwa sababu ili kifanye kazi kinanihitaji mimi niliyekipokea nifanye nini ndipo niweze kuruhusu kiweze kufanya. Yaani kuna vitu natakiwa nivifanye ili kuruhusu ule uzima ambaye Kristo Yesu ameuleta ndani yangu, aliyosema hapa kwenye hii Yohana tumesoma 10b kwamba nini ule uzima uweze kufanya kazi. Sasa ule uzima tu maanake ni kwamba unajua uzima ukiingia mahali, kila kitu kilichokuwa hakifanyi kazi kitafanya kazi. Kwa sababu nini? Uzima umeingia.
Na mauti ukiingia ndani ya mtu, kila kitu kilichokuwa kinafanya kazi kinakoma kufanya kazi. Hiyo ndio tofauti ya uzima na mauti. Mauti yakiingia ndani ya mtu, ina maana kwamba tuseme sasa mtu amekufa. Tutolee mfano huo, mtu amekufa. Mtu aliyekufa wakati akiwa hai, hata mimi sasa ndio niko hai, natembea ninavyotaka, nainua mkono, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, yani hakuna kitu kinanizuia kwa sababu mimi niko nini na uzima huko ndani yangu. Lakini sasa hivi nikianguka hapa chini, I say ni nyinyi ndio mtainua mkono wangu kupeleka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini navaa nguo mwenyewe, naandika kila kitu nafanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzima ndani yangu. Lakini mauti yakinikuta, hakuna yani kila kitu kilicho, organs zote ambazo zimekuwa zikitenda kazi mwilini kwangu zinakoma kufanya kazi. Na zikikoma kufanya kazi, ina maana damu iliyokuwa inatembea haitatembea tena, itakoma, itaganda. Mishipa ya ufahamu iliyokuwa inaruhusu fahamu zangu kuweko active hata niweze kufikiri na kufahamu vitu, itakwama, haitaweza kufanya kazi. Kwa maana hiyo hakutakuwepo tena na kufikiri, ufahamu wangu utakuwa hauwezi tena kufanya kitu. Sauti hii haitasikika tena, maana sitaweza kusema tena. Kila kitu kitakoma kwa sababu mauti imeingia ndani yangu. Sasa shetani vile alivyobeba yeye ndivyo ambavyo peke yake anaweza kumpa mtu. Maana shetani hawezi kumpa mtu uzima, maana uzima hauko ndani yake. Ana uwezo wa kumpa mauti mtu, ana uwezo wa kumpa hayo ambayo tumeyasoma kwamba hayo ndiyo aliyoyabeba. Kwa maana sura yoyote ambayo shetani atakuja nayo, lakini hana zaidi ya hayo. Anaweza sifa sana. Hana zaidi ya uharibifu, hana zaidi ya kuiba, hana zaidi ya kuua. Hayo ndio aliyobeba. Kwa hiyo chochote chema ambacho atampa mtu kwamba umekula kutoka kwenye vyanzo hivyo, ujue kabisa mwisho wake ni mauti, kwa sababu hicho ndicho ambacho alicho na uwezo nacho kukupa. Haya, umekula katika vyanzo vyake Kristo Yesu, maana amesema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kama ulikula katika vyanzo hivyo, ina maana uzima ndio umeingia ndani yako, kwa sababu hawezi kukupa kitu chengine zaidi ya ule uzima ulio ndani yake. Yesu Kristo hawezi kuiba kitu kwako kwa sababu hana wizi ndani yake. Hawezi kuua kwa sababu kwake hakuna kifo. Kifo kililetwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho alichonacho shetani. Lakini Kristo Yesu kwake kuna uzima, tena uzima. Anaposema nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele, alikuwa anamaanisha kwamba yani chochote ambacho kilikumbwa na umauti ndani ya mwanadamu ama katika maisha ya mwanadamu, mtu anapopokea ule uzima wa Yesu Kristo, anapokea uzima ulio na utele ndani yake, utele ambao unagusa maisha ya mtu ya kuishi hapa duniani na utele unaogusa maisha ya mtu ya kuishi katika umilele, kwamba zaidi ya uzima wa milele ambao Kristo Yesu ametuwekea ama tumeupokea kupitia sisi kumpa Kristo Yesu maisha yetu, ina maana ule uzima aliyouweka ndani yetu umekuja kufufua maisha yetu ya siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hicho nikasema kwamba kwa sababu watu tuliokoka hatujui maana ya uzima ni nini. Mtu anafikiri kwamba anaweza akaendelea kuishi katika kuhangaika, alafu uzima huu aliosema Yesu ni uzima wa milele. Sikiliza, kabla ya uzima wa milele anazungumzia uzima wa hapa duniani, sio uzima wa kwamba uishi kwa kuwa umefungua macho. Anazungumzia kwamba kila kitu chako lazima kiwe hai. Chochote ambacho kilikuwa kinahusu, kwa maana ya kwamba kile ambacho yeye alikikusudia katika maisha yako lazima kifunction. Ndio uzima huo.